Ni wewe Bwana, ndiwe jibu langu. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ndiwe jibu langu. Ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ndiwe jibu langu.
haleluya, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ndiwe jibu langu moyoni mwangu, ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ndiwe jibu langu.
ni wewe Bwana, haleluya, ni wewe Bwana, ndiwe jibu langu. Asante Mungu wetu uliye hai, wewe ndiyo jibu sahihi kuhusu nafasi tulionayo. Ndio maana asubuhi ya leo tupo mbele zako Baba, tunaomba zungumza na sisi. Tumejiachilia mikono yako, tumemimina moyo wetu mbele zako e Bwana. Baba, tunaomba zungumza na sisi, zungumza na kanisa lako e Bwana, kila mmoja kwa jinsi vile unamjua Bwana. Tunahitaji kutia moyo na kutuinua nao katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, unaenda kuzungumza na sisi. Asante Roho Mtakatifu, unaenda kunena nasi. E Bwana, zungumza tuweze kusikia na kuelewa kile unaenda kusema nasi siku ya leo katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Amen. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anapewa sifa. Mungu ametupa somo letu. Kichwa cha somo kinasema ujue namna ya kuombea thamani ya nafasi uliyopewa na Mungu ili isiharibiwe au kuibiwa. Ujue namna ya kuombea thamani ya nafasi uliyopewa na Mungu ili isiharibiwe au kuibiwa na adui. Haleluya. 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 Wewe ulioko hapa hauko kwa bahati mbaya. Hauko kwa bahati mbaya. Uko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Uko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Uko hapa kwa sababu ya neema ya Mungu. Ndio maana Mungu ameona vema siku ya leo aweze kukupa ujumbe huu siku ya leo. Fungua moyo wako ili Mungu azungumze na wewe kwa namna ambayo utaelewa hii lugha ambayo Roho Mtakatifu anaenda kusema na wewe siku ya leo. Watu wamepewa namna ya kuelewa hasa Roho Mtakatifu anapozungumza kuhusu jambo fulani ndani ya nafasi ulionayo. Mungu hakuita ukae kiasara ndani ya kanisa. Asingeweza kufanya hivyo. Kae baraza la mbinguni, vikao vipitishe bajeti, maamuzi, mpaka anatolewa Yesu kama kafara ili wewe uokolewe. Si jambo jepesi kivyo unavyoweza kufikiria. Unajua watu wengi wanaona wokovu ni kitu cha mchezo. Sikiliza mpendwa, gharama ipo imetumika. Kuna gharama imetumika, ndio maana leo uko hapa. Gharama imetumika. Fikiria tu mtu mtoto wake tu akipata matatizo au akifariki, panauma. Panauma kiasi ambacho hakuna namna ambavyo huyu mtu anaweza kumfariji. Hebu fikiria, Yesu alitolewa ili wewe uwepo kwenye hicho kiti ulichokaa. Kisoma kile kitabu cha Ufunuo hii ya sura ya 5 kuanzia ile mstari wa 8, unaona kitu ambacho Cha ajabu sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Ukiangalia kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5, ile sura ya 5, ile sura ya 5 inaanzia mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Na nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka waka. Haleluya. Naomba inua macho yako ni sasa, na roho wako na moyo wako uwepo hapa. Inawezekana haupo hapa, naomba Roho Mtakatifu akuwezeshe uwepo hapa, uelewe hiki ambacho nataka kuzungumza nawe siku ya leo. Wewe ulioko hapa, nataka nikwambie mpendwa, haujakaa hapa kwa bahati mbaya. Haujakaa hapa kwa bahati mbaya. Mungu amekuita kwa ajili ya kusudi maalum. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka kwako ni cha thamani mno, na hicho adui shetani anakiwinda kiasi ambacho wewe hujajua. Wakati fulani unaona ni hali ya kawaida tu, unapopita katika vita, unapopita katika magumu fulani, vikwazo, unaona ni kitu cha kawaida. Sikiliza, leo Mungu anataka kujulisha leo, una kitu cha thamani ambacho adui shetani hapendi hata kidogo kiendelee kuonekana. Anataka kinyamazishe, anataka kifungie, kisichanue. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Adui shetani hapendi hata kidogo onekane hivi unavyoonekana. Hataki uonekane ukiimba, hataki uonekane ukihubiri, hataki uonekane ukiwa na nyumba nzuri, hataki uonekane ukiwa na maisha mazuri. Anapoona kitu kama hicho kinamchanganya adui shetani, anatafuta kila mbinu namna ya kukizofisha, aidha kukiua kabisa au kukiiba kile ambacho Mungu amekiweka kwako. Anatafuta kila mbinu namna gani aibe, aharibu. Unajua Adamu na Hawa wangelijua siri iliyoko ndani ya uumbaji, wasingempa adui shetani nafasi hata kusikia tu kile anachokisema, kwa sababu siku zote adui shetani ni mwizi. Lengo lake avuruge utumishi ambao Mungu ameuweka kwa Adamu na Hawa. Na Eva alipofungua masikio, tunaona adui shetani anaingia kirahisi na kuvuruga uhusiano kati yake na Mungu. Tunamwona Eva anakuwa uchi, tunamwona Adamu anakuwa uchi. Uchi wa namna gani? Thamani ya nafasi aliyopewa imeibiwa. Thamani ya nafasi alikuwa nayo imeibiwa na kuvurugwa. Usifungue mlango kwa namna yoyote adui shetani akakuvuruga na kuiba kitu ambacho ameweka ndani yako. Mungu ameweka kitu ndani mwako. Ukijaribu kufungua mlango, adui shetani ataingia na kunyofoa hicho, utabaki mtu wa kawaida sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mwimbaji anaimba, tunaona ghafla anakuwa mtu wa kawaida, kaibiwa thamani Iliyokuwepo ndani. Alikuwa ni mtumishi mzuri, anatoa sadaka kanisani, anategemeza watumishi, anakuwa ni mtu wa kutia moyo wengine, lakini ghafla amekuwa mtu wa kukatisha watu tamaa. Shida iko wapi? Ambacho kilikuwepo ndani cha thamani, adui shetani ameingia, amekivuruga, amekiba, amekuwa mtu wa kawaida. Nataka kufahamu hili jambo mpendwa. Ukielewa utajua namna ya kusimama na kuombea hiyo nafasi uliyopewa na Mungu wako, kwamba adui shetani asije kuiba kwa lugha yoyote na kwa maneno yoyote, maana anapokuja anakuja kwa maneno matamu. Usipokuwa makini unaweza kufikiri ni lugha ya kutoka kwa Mungu. Usipokuwa makini unaweza kufikiri ni sauti ya kutoka kwa Mungu. Maana anapokuja haji kama shetani, anakuja akiwa amevaa ngozi ya kondoo. Wakati fulani rafiki wako wa karibu, wakati fulani ndugu yako mnaopendana, lakini ndani yake amebeba miiba. Si rahisi akakuonyesha ile silaha iliyoko ndani, maana utagundua kirahisi. Anakuja akiwa anakubembeleza ukifikiri ndugu wa karibu, lakini amebeba makombora. Ukijaribu kufungua mlango, ghafla anakanyaga chochote ulichokuwa nacho. Ulikuwa na spidi nzuri, ghafla spidi imekwama. Nini? Umekutana na adui, wao hujui. Okay. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale wenye simu kubwa, mwende muangalie kwenye YouTube, tena kufuatilia pale, mtaona ninachokifundisha. Nitaelekeza namna ambavyo unaweza kuingia ukaona hicho ambacho nakisema kipo hapo. Utakaa kwa utulivu ili uweze kujifunza vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Amina.
Nataka ujue leo kwamba kuna namna ambavyo shetani hatamani vile unavyochanua. Kila anapoona unachanua, hajalishi ni kundi, hajalishi ni kanisa, shetani anasaga meno namna kuua kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Anajaribu kukichinja na kukizofisha. Ulikuwa unaimba vizuri, ulikuwa unaomba vizuri, ghafla huwezi kuomba, huwezi kusonga mbele. Umekutana na wakukatisha tamaa, umekutana na watu wanaochinja chinja. Nataka nikwambie mpendwa, simama kwa zamu ya kwako. Nani atakaye kuombea usipoomba wewe? Hata akijaribu kuomba, nataka nikwambie atakuua tu, kwa sababu ana nia mbaya juu ya maisha yako. Simama kwa zamu. Umeelewa nachokisema? Simama kwa zamu. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kuna kitu naomba ukielewe. Ujue Mungu alipokuwa anakuumba hakukuumba kwa bahati mbaya. Mungu alikuwa amekusudia jambo kubwa juu yako. Alikusudia wewe usiwe kama ulivyo. Hakupenda ukae hapo ulipokaa. Una maisha namna hiyo, si mpango wa Mungu. Uko namna hiyo, Mungu hakusudia ukae hapo. Alitaka ufike viwango, lakini uko hapo kwa sababu ya mkwamo. Nani akakukwamisha? Adui. Adui amekukwamisha. Wakati fulani unasota hapo kiroho, shetani amekukwamisha. Hataki utoke kirahisi. Hataki utoke kirahisi. Hataki utoke kirahisi. Haleluya. Haleluya. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kile chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba mwanadamu na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Sura yetu, mfano wetu. Haleluya. Sura yetu, mfano wetu. Anazungumza habari ya position, hazungumzi sura ya kimwili, anazungumzia position au nafasi. Tumuumbe mtu ambaye atakuwa na nafasi kama ya Kwetu mwenye uwezo wa kutawala na kumiliki. Okay, mwenye mamlaka ya kukaa ndani ya eneo aonekane ndio mwenye hilo eneo. Kuna watu hawajanielewa bado. Sikiliza. Anapozungumza habari ya sura, hazungumzi sura ya nje, anazungumza sura ya ndani yenye mamlaka ya kutawala na kumiliki. And then anasema watiishe, maanake wamiliki. Okay, kama kuna kumiliki, maanake huyu mwenye kumiliki ndio mwenye nacho. Walipewa lile eneo lilo la kwao, tena hawakupewa eneo lenye umaskini. Ukisoma kwa kutulia, walipewa eneo lenye utajiri. Biblia inasema na lile eneo lilikuwa na dhahabu nzuri kuliko dhahabu yote duniani. Haleluya, haleluya! Walipewa eneo lenye thamani, na huyu aliyepewa amempima, ameweka kitu cha thamani ndani yake, amempa nafasi yenye thamani kiasi ambacho amepewa miliki ya kutawala kila kitu hilo eneo. Fungua masikio yako sikie. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Fungua masikio ndani, Roho Mtakatifu azungumze akujulisha hiki ninachokisema. Wakati fulani unalia sana, wakati fulani unakutana magumu sana, hujapewa elimu ya kuelewa wewe ni nani. Ukijitambua wewe ni nani, nataka nikwambia kulia kwako kutakuwa kwa maana. Hutalia ovyo ovyo, utalia ukiwa kwenye msingi ya kulia. Kuna watu wanalia hajakaa kwenye mfumo wa kulia. Unaweza kulia lakini si katika msingi ulio imara. Sikiliza, nataka nikwambia, kaa kwenye agano na utaona utukufu wa Mungu ukitembea katikati yako. Usipokaa kwenye agano, usitegemee Mungu atasema nawe. Ukikaa kwenye agano, Mungu atazungumza nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Hawa watu wamepewa nafasi ya kumiliki na kutawala, tena wameumbwa kwa sura ya Mungu. Sura ya Mungu, Mungu anaitwa Mungu. Okay, kitabu cha Zaburi anasema ninyi ndinyi miungu. Ndio maana mtu aliyeokoka tunamwambia usiwe mtu wa kuropoka ovyo ovyo, kwa sababu unaweza ukatamka kitu usijue wewe ni nani. Watu wengi wanaropoka tu, anaweza akaropoka juu ya watoto wake akashindwa kuelewa yeye ni Mungu. Utu wa ndani una mamlaka ya kumiliki na kutawala, na unaumba. Ukitamka kinatengenezeka vile vile hujatamka. Sasa angalia kutamka kwako. Hii sura ya ndani, sura ya ndani ina mamlaka, sura ya ndani ina uwezo wa kumiliki. Inapomiliki inayo mamlaka. Adui shetani anachokitafuta ni kuharibu ile sura ya ndani yenye kumiliki iliyo na sura ya Mungu ndani, kuvuruga kabisa, usikae hapo. Ndio maana alipokuwa anaenda kwa Eva, alijua anachokifuata, alitafuta nafasi yenye thamani iliyoko ndani ya Eva na Adam ili aivuruge, hao watu wasikae kwenye mfumo ambao Mungu amekusudia, warudi katika hali ya mateka. Ndio maana walipofungua masikio ya ndani, walipofungua ile masikio, ghafla wanajiona wako uchi. Uchi unatoka wapi? Ule utukufu umeharibika, wamekuwa watu wa kawaida, wamekuwa watu wasiokuwa wanafaa. Hujafaa kwa sababu hujakaa kwenye eneo sawa sawa, hujafaa kwa sababu mambo yako yako ovyo ovyo. Sikiliza, usifungue masikio kwa kila mtu unayemsikia. Wengine watakuja kwa lugha nzuri, lengo ni kuvuruga utumishi wako. Wanapoingia kwako wanakupa maneno matamu. Ulikuwa unazuia ibada kila siku, ghafla umekuwa mtu wa kutiwa moyo. Shida imetokea wapi? Umekutana na adui shetani, alipoingia kwako ameharibu kile kilichoko ndani mwako. Ulikuwa unaomba, ghafla umekuwa mtu wa kawaida. Umemsikiliza adui, amekuja kwa sura kama mpendwa, lakini ndani amebeba bomu, anataka kulipue. Akishaingia kwako, hata maombi yako yanakwama. Haleluya, haleluya.
Amina.
Angalia, uwe makini. Usipokuwa makini, ninachokwambia utavurugwa. Adamu na Hawa walikuwa na ibada nzuri ndani ya bustani, walikuwa hawana uhitaji kama unaweza kufikiri. Adui alipoingia wakajikuta wako uchi. Adui alipoingia wajikuta kile chochote walichokuwa wamemiliki kinawageuka. Wanyama walikuwa wanawapa majina, wakawaita, wanawashangaa. Nini kimetokea? Utukufu umevuliwa, wamekuwa watu wa kawaida, wamekuwa watu wa kawaida. Sikiliza mpendwa, unaweza kukutana na adui ukawa mtu wa kawaida. Ulikuwa sio wa kawaida, leo umekuwa wa kawaida. Shida iko wapi? Umekutana na adui amebeba bomu ndani yake.
Umerudi, umekuwa mtu wa kawaida. Umekuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Umekuwa mtu wa kawaida. Angalia utukufu ule ulikuwa nao umeenda wapi? Siku ulipokutana na Yesu uko hivyo. Kwa nini uko hivyo? Umekutana na watu waliobeba madhabahu za shetani wanatembea nazo. Kuna watu shetani ndio nyumbani kwao, wanaishi na shetani, wanakula na shetani, lakini kanisani mnao. Usipokuwa na macho rohoni, unaweza kufikiri tunaenda wote, kumbe yeye alishaisha muda mrefu.
Kweli kabisa. Amina.
Angalia anachokisema, angalia anachokifanya, utagundua huyu katumwa na adui, huyu hatunaye katika safari moja. Na Biblia imetupa kipimo kidogo, anasema mtatambua kwa matunda. Matunda ni pamoja na kinywa, matunda ni pamoja na anavyokwenda, anavyoishi. Hatukupewa kujua kile cha rohoni, lakini tumepewa tuangalie kwa matunda. Changamka mpendwa, ujue tunaishi katika safari yenye vita. Huyo mpendwa unayemuona hajapenda hata kidogo, songe mbele. Siku zote anatamani urudi nyuma, ile ni agent wa kipepo. Usipokuwa makini atakumaliza.
Amina, amina, amina.
Haleluya, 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 haleluya. Okay, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 8 hadi 12 inazungumza jinsi ile eneo waliopewa walivyokuwa na utajiri mkubwa. Walipewa eneo lenye mali nyingi, walipewa kila kitu. Sikiliza nikwambie, ile ardhi kwa ardhi yenye baraka, kila kitu kimo, vyuma vya magari vimo, dhahabu nzuri imo, kila kitu kimo. Ardhi inazaa kweli kweli, ukipanda inatoka kweli kweli, inatoa mahindi mazuri, inatoa mboga nzuri. Haikuwa eneo lenye laana. Adui shetani hataki ukae kwenye baraka, siku zote anakuharibu. Usikae kwenye mfumo wa baraka. Akiona unajaribu kuendelea, anaanza kupa maneno mabaya au matamu, kiasi ambacho anakutoa kwenye eneo la baraka, anakuingiza kwenye laana. You must be careful. Uwe makini mpendwa, umeokoka sio mzembe, usio mzembe kihivyo, usio mzembe kihivyo, uchangamke.
Wewe ni Bwana wa vita. Asante Yesu, wewe unaweza kila jambo, hakuna lisilowezekana Bwana.
Sio mzembe kihivyo, sio mzembe kihivyo, sio mzembe kihivyo, sababu wokovu ni wa kwako binafsi. Wokovu sio kitongoji au kijiji.
Kweli kabisa, hapo sawa.
Sasa usipojiangalia unaweza kushangaa unatumiwa na shetani bila kujua. Sio mnanielewa ninachokisema? Sio mnanielewa ninachokisema? Uwe makini, kwa sababu adui shetani ni mjanja kuliko unaweza kufikiria. Yeye ana uwezo kuingia penye upako na akajitengeneza kwa sura ya utakatifu, kumbe ni shetani. Kwa hiyo usipokuwa na macho rohoni, uwe na macho rohoni. Amen. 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 Haleluya. Uwe na macho ya rohoni. Ukiwa na macho ya nyama utakuwa mtu wa nyama tu, lakini wa rohoni wananielewa ninachokisema. Hiki ninachokizungumza walioko ndani wanakifahamu kwamba adui shetani huwa anajifunua kwa sura tofauti tofauti. Si alivyojifunua juzi atajifunua leo, kesho anaweza kujifunua akiwa na alama za kitakatifu, na ukaamini kabisa kwamba huyu anayezungumza ni Mungu, kumbe ni adui ndani mwake.
Amina.
Kuwa makini ninachokisema. Ninazungumza habari ya kuombea thamani ya nafasi uliyopewa.
Amina.
Usipoiombea nafasi utavurugwa. Wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Ujitambue. Usishie kuangalia tu watu wanavyosema, angalia wewe ni nani, na umethibitisha na Mungu amekujua kwamba wewe ni nani. Utashangilia unapokuambia wewe ni fulani, Lakini angalia, je, hiyo wewe ni fulani iko ndani ya moyo wako? Na hicho unachosema ndio utendaji ulioko ndani mwako au ni kitu tofauti? Unaweza kusema wewe ni mwalimu, lakini ndani wewe ni mgombanishi na muuaji.
Amina.
Okay, unaweza ukasifiwa. Okay, unaweza ukafanya kitu akasema wewe ni mtumishi, lakini ndani yako kuna shuhudia kweli utumishi unaotoa ni utumishi upasao toba. Je, unajenga au unabomoa? Ukiona unatumika kwa kubomoa, ujue wewe ni agent wa kuzimu.
Amina. Kwa kweli.
Unaona kila wakati ukiingia kwenye kundi unabomoa, wewe ni shetani.
Tupone.
Wewe ni shetani.
Amina.
Hakuna lingine, wewe ni ibilisi.
Amina.
Ndio jibu. Watu wanaenda safari nzuri, wewe unang'ata huko na kule, shetani mlaaniwa, tena ushinde kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Shetani anajifunua afananishwe na wana wa nuru, lakini matendo yake yanagoma.
Amina.
Lakini matendo yake yanagoma. Yanagoma. Yanagoma, yanakataa. Kwa sababu wana wa nuru ni asili. Biblia katika kitabu cha Yakobo anasema walio wa nuru wanajulikana tangu asili, na walio wa adui wajulikana tangu asili. Wakijaribu kujichanganya katikati ya wana wa nuru wanaonekana. Kwa nini? Matendo yao ni tofauti na wana wa nuru. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu tusome hicho kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 8, tuangalie mpaka mstari wa 12 jinsi hao watu walivyokuwa wamekabidhiwa ile eneo lenye baraka. Lakini adui shetani alipoona akajua ili wadanganye wanadamu lazima amiliki kwanza ile eneo. Akishamiliki ni rahisi kuja kuwadanganya wanadamu. Ni rahisi kuja kuwadanganya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno Mungu linasema ule mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyu mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji. Kutoka hapo ukagawanyika kuwa na vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna badola na vito na shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakupewa eneo baya, walipewa eneo lenye utajiri mkubwa, na eneo lenye thamani nyingi. Mungu asingempa mtu ambaye hamthamini, asingempa mtu ambaye hana kitu cha maana ndani yake. Alimpa ambaye anajua kabisa huyu ana thamani kubwa kwake. Ndio maana akampa eneo zuri lenye utajiri na akasema, miliki na kutawala ni la kwako, nimekupa kila kitu hapo, ardhi nzuri, shamba zuri. Tena akachipusha mto, mto huo unamwagilia maji. Anasema huo mto ukagawanyika mara nne, ukatoa vichwa vinne, kila kona kipita ndani ya Edeni. Maana hilo eneo lilikuwa ni eneo lenye baraka mno. Angalia adui alipoona, aliamua kwenda kuvuruga. Adui alipoona aliamua kwenda kuvuruga. Sio kama unanielewa ninachosema. Roho Mtakatifu akuongoze leo upate kuelewa ninachosema. Roho Mtakatifu akuongoze leo hichi ninachokisema. Unaweza kuwa mtumishi ndani ya kanisa, utumishi wako unachanua, adui akishaona Usipojua namna ya kuombea hicho kipawa ulichopewa na Mungu, adui shetani anakitamani kama nini, akivuruge ili ushindwe kumzalia Mungu matunda. Ombea kipawa ulichopewa, uwe na uhakika adui shetani hatamani hata kidogo uchanue. Akiona umeanza kidogo, atakuletea nzuga nzuri tena na kubembeleza, unafikiri anakutia moyo, kumbe lengo lake akuue. Anatamani usivyoweza kuomba, anatamani usivyoweza kuimba, anatamani usivyoweza kwenda kanisani. Yeye furaha yake ni kuona kanisa linanyong'onyea. Hiyo furaha. Ukimkuta mtaani naye anajiunga na makundi ya watu waliofilisika kiroho, utasikia sijui makanisa ya siku hizi, sijui wachungaji wa siku hizi, ujue amefilisika kiroho, amefilisika we, amewanga hapa wangiki. Ghafla anaanza kuanzisha vikundi, sijui kama tutafika, hutafika wewe, sitafika, wewe umechoka. Haleluya, haleluya.
Amina.
Wakati fulani anakuja kazini kwako, oh mpendo, unajua ulivyoimba sana nilifurahi, lakini lengo lake akufitinishe na wengine. Akishakufitinisha na umefungua masikio umekubali, adui anaingia kwako. Naomba uwe macho ya rohoni, uwe na macho rohoni mpendwa. Roho Mtakatifu akuongoze hiki kinachokisema kiingie kwako kikusaidie. Si kila mtu anayemwona ni rafiki wa kwenda naye mbinguni, wengine ni makapi. Makapi. Tutaenda kuangalia huko mbele. Wengine ni makapi. Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha hili somo, nishangaa. Mungu ananiambia sikiliza Ibrahim, si wote ulikuwa nao marafiki unao, wengine sharti wachana nao. Kwa nini? Kwa sababu ulichobeba ni cha thamani. Okay, nikauliza lugha gani nitumie ili niweze kueleweka mbele ya watu? Maana ukisema wengine watasema hili somo ni kwa ajili yao. Mungu naomba unipe hekima, nipelekeje mbele za watu? Maana kile somo ulionipa ni gumu kiasi ambacho nikijaribu kupeleka kwa namna ya kawaida sitaeleweka. Ninaomba Roho Mtakatifu nipe mafuta namna ya kupeleka mbele za watu hawa, hata wanapoangalia duniani kokote wakaseme hakika wewe ni Mungu umenena. Haleluya.